Mwanakandarasi anayekarabati barabara kuu ya Misikhu hadi Brigadier atabadilishwa ili kuwezesha shughuli hiyo kukamilishwa kwa muda unaostahili. Wakazi wa Misikhu wameitaka serikali kukamilisha uwekaji lami kwenye barabara ya Misikhu Naitiri kwenda Brigadier ambayo imezinduliwa na viongozi tofauti wa kisiasa mara saba katika kipindi cha miaka 7. Barabara hiyo ilizinduliwa na wakuu wa serikali ya kaunti na serikali kuu tangu mwaka 2016 na hadi sasa haijakamilika. Wakazi wanalalama wakisema kuwa mkandarasi alitelekeza barabara hiyo ya kilomita 45 ambayo ingejengwa kwa awamu mbili kwa gharama ya shilingi bilioni 1.3.
Kuna vumbi mingi, hata wenye tunaishi karibu kwa barabara hatuoshi nguo tukianika nje kwa sababu ya vumbi, hata inaingia na kwa nyumba. Homa imezidi tu kila wakati, watoto hawapoi homa kwa sababu ya vumbi ya hii barabara.
Sasa tumeshindwa, hii barabara itaundwa ama itabaki tu hivi? Sasa tumeshindwa, mimi nimeshindwa kujua hii barabara itakuwa inalimwa, inatandaswa na tena inalimwa tena inatandaswa, hatujui ni nini imetokea. Serikali yetu ya kaunti walianza kusema kwamba hao ndio wanakuja kuunda hii barabara ni ya kaunti. Mara wanasema hii barabara si ya kaunti, barabara ni ya national. Sasa tumeshindwa ni national ni inafanya ama ni county.
Kwa hivyo najua ni watu wa eneo hilo wameumia sana. Barabara hiyo ni mbovu kabisa kabisa kabisa, lakini nataka kuhakikishia kwamba subira kidogo tu, hata tukitatua masuala ya yule contractor ambaye alikuwepo, tunaweza kutuma sasa magreda zetu ziweze kufanya patching kidogo, ili watu waweze kupata nafuu ya kutembea tukingoja sasa kuwekelea kwenye lami.